Karibu Tuzo Online.
Tawi la Super Sub Dumila. Kwanza kwa kuja kwenye Simba Day, lakini wakasema tusiende kwenye Simba Day mkono mtupu, twende kwenye Simba Day na zawadi ya mbuzi me kwa ajili ya kunipa mimi zawadi. Nawashukuru sana kwa hilo. Mbuzi nimempokea, mwenyekiti nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Mwakani Mungu akitupa uhai mje na ng'ombe na mbuzi. Mbuzi ni mzuri, ni mweupe. Unaweza ukamtumia kwa namna tofauti. Unaweza ukamtumia kama kitoweo, unaweza ukamtumia kwa kumfuga kwa ajili ya kuzalisha kupata mbuzi wengine, ama unaweza kumtumia kama dawa kwa sababu rangi yake ni dili. Mbuzi mweupe hana hata doa, huwa anatumika sana kwenye masharti. Kwa hiyo ni mbuzi ambaye ana vitu vingi, lakini huyu kesho naamka naye asubuhi, namnyonyoa, namnywa supu, mchana nakula, usiku namaliza, naendelea na mambo mengine.
Msemaji, kwa mara ya kwanza mbuzi ananyonyolewa. Ananyonyolewa, anachunwa.
Nanyonyolewa, nyonyoa vizuri tu.
Imekuwa bata.
Kwa hiyo bana, nawashukuru sana watu wa Super Sub, Mwenyezi Mungu awabariki. Na mwandishi yote ambaye anahitaji kunywa, kufurahi na mimi, kufurahia Simba Day mafanikio yake, kesho aje nyumbani Tabata tule mbuzi wetu.
Si majirani sana.
Semaji, kwanza tunafaa kukuita nani? Afande, komando.
Komando. Kuanzia sasa mniite Komando Semaji.
Komando Semaji.
Yes. Yap, Komando Semaji, ninastahili hiyo sifa na cheo kwa sababu mimi ni komando kweli kweli. Na nimevaa vile kikomando, maudhui yale ya kikomando ili kuwaambia watoto wadogo wanaotaka kushindana shindana na mimi kwamba mimi ni komando, sifananishwi na watoto wadogo. Watoto ambao wanataka kujifananisha na mimi nawakumbusha kwamba mimi ni komando, msijifananishe na mimi. Ndio maudhui ya mimi kuingia kikomando hii leo.
Inaonekana maandalizi yalikuwa makubwa sana. Leo tumeona vitu vya utofauti kulinganisha na matamasha mengine.
Ya Simba Day tunafanya maandalizi miezi 7-8 kabla. Tunakuwa tunafikiria tunafanya kitu gani kuelekea kwenye tamasha letu. Tunakuwa na vikao vingi, tunakuwa na mipango mingi, tunakuwa tuna options nyingi mpaka inafikia mahala tunapata kitu kimoja kizuri. Unajua changamoto yetu Simba Day inashindana na Simba Day. Simba Day ya 2025 hii ilikuwa inashindana na Simba Day ya 2024. Simba Day ya 2024 ilikuwa inashindana na Simba Day ya 2023. Kwa hiyo kila Simba Day inashindana na Simba Day mwenzie. Kwa hiyo Simba Day ya mwaka jana ya kuingia na Wamasai ilikuwa ya moto sana, ambayo yenyewe ilikuwa inashindana na Simba Day ya halaiki ya watoto wale. Kwa hiyo Simba Day ya mwaka huu ilikuwa inafanya kila inachoweza kufanya ili kuipita Simba Day ya Wamasai. Kwa hiyo ikalazimika kuifanya Simba Day hii kuwa bora zaidi ili kuifunika Simba Day iliyopita. Na ndio maana unaona kumekuwa kuna matukio mengi mapya mazuri ya kuvutia, lakini tunapofaulu zaidi ni kwenye mpangilio wa tukio letu, mpangilio wa ratiba yetu, usimamizi wa ratiba yetu. Tukisema tukio hili litafanyika muda huu, linafanyika muda huo huo. Hapo ndiko ambapo sisi tunafanikiwa pakubwa.
Kuna taarifa zinasema kwamba Tundamani alizuiliwa kupanda jukwani. Ni za ukweli sema?
Sina hizo taarifa. Sina.
Kwani alikuwa kwenye listi ya wasanii ambao walitakiwa kuperform hii leo?
Taarifa hiyo sina. Acha niifuatilie.
Na ilikuwaje kuhusiana na Mbosso Khan baada ya kuja na magari yake akategemea kuingia uwanjani na magari kama alivyokuwa amejipanga, lakini haikuwa hivyo.
Hapana. Tumepokea miongozo ya kwamba uwanjani hapo hairuhusiwi vitu vyote ambavyo ni vizito vizito. Kwa hiyo hata yeye Mbosso alikuwa anafahamu. Magari aliyokuja nayo yeye mwenyewe alikuwa anajua kabisa yanaishia wapi, na jana alifanya haya mazoezi na haya mazungumzo, magari yataishia wapi. Kwa hiyo alikuwa anajua, wala hakuna ambacho kimekuwa surprise. Alikuwa anajua magari yataishia wapi na baada hapo ataingiaje. Lakini all ni all.
Mbosso amefanya unyama sana hii leo, ndugu zangu ni waandishi wa habari.
Ulikuwa unaona?
Mbosso nadhani sitaki kukosea Simba Day zilizopita, lakini itoshe kusema ya kwamba Mbosso amefanya ukatili wa kiwango cha hali ya juu mno kwenye upande wa burudani hii leo. Kwanza introduction yake ya sijui nyinyi mmeuona hapa uwanjani haija play yote, lakini wale ambao wameangalia nyumbani wameona namna ambavyo ametengeneza introduction ya kiwango cha hali ya juu mno cha Hollywood. Nendeni mkaangalie video aliyoitengeneza,
Tano tena.
kama ametekwa fulani hivi, alafu baadaye anakata kamba, watu wanaanza kumkimbiza, akatoka huku alikotoka na hayo magari mpaka anafika hapa uwanjani. Ni ubunifu wa kiwango cha hali ya juu sana. Mbosso anastahili heshima kubwa kwa hili, anastahili pongezi kubwa sana kwa hili, anastahili heshima yote kwa namna ambavyo amepangilia show yake. Lakini angalia namna ambavyo ametumbuiza hii leo. Ni dakika 60 zisizochosha. Mpangilio wa nyimbo zake, amepiga nyimbo. Mbosso ameimbia watu wote ambao wanapenda mziki. Ameimba nyimbo zake, akaja akachanganya na dansi kidogo, mlisikia kitambaa cheupe pale, akaja akapiga singeli, akaja akapiga mduara, akaja akapiga na taarabu. We Mbosso na hatari wewe.
Bila kusahau rege.
Umesahau rege.
Akapiga na rege.
Rege. Mbosso
Kila mtu ameguswa na burudani ya Mbosso. We sijamaliza. Huyo ndio Mbosso Khan. Yaani tungeweza kusema ya kwamba Mbosso tuwe na msanii mmoja tu kwenye tamasha hili, kila mtu angeridhika, kwa sababu kila mziki wake mtu ameupata hii leo.
Lakini semaji, ilikuwa ni ngumu au rahisi kwa kiasi gani? Kwa sababu Mbosso alishatumika na wapinzani wenu Young Africans kwenye ligi kuu na akatumbuiza siku ambayo walikuwa wanatembeza makombe yao. Kwa upande wenu ilikuwa ni rahisi au ngumu kiasi gani ukiangalia
Alienda kupiga hela, wajinga ndio waliwao. Alienda kupiga hela na sisi tulizungumza naye kabisa, na alituambia kabisa, especially mimi aliniambia kabisa, bwana semaje, nimealikwa kwenda kutumbuiza kwa hawa mabwana, lakini mimi lengo langu mwaka huu ni kuimba Simba Day. Nikamwambia kaka, utaimba Simba Day. Hao wamekupa hela, nenda akachukue hela, haina dini, hela haikataliwi. Nenda akachukue hiyo hela, ukimaliza hapo njoo tutumie hiyo hela. Na mimi nimetumia hiyo hela.
Na mhusika.
Hela yao.
Mhusika Kula hela ya mtani kuna raha.
Umekula hela yao?
Ya wajinga unaimunya tu.
Eh. Jinga inaliwa.
Kwa hiyo akaenda akafanya, na baada ya kumaliza kula ile hela pale pale Mbosso alifanya interview na akasema mimi ni shabiki wa Simba, hapa nimekuja kazini. Baada hapo tukaendelea na mipango yetu ya Simba Day. Ndoto ya Mbosso ilikuwa ni kuimba kwenye tamasha la Simba Day,
Umefanikiwa.
na ametimiza ndoto yake hii leo. Na mipango ya Simba ilikuwa ni Mbosso aimbe Simba Day, na wanasimba hii leo walikuwa wanamtaka Mbosso. Yaani hata tungeleta wasanii wa Tanzania wote unaowajua wewe, hata wale wa zamani tungeweza kuwaamsha walikolala wakina Baraka Mwinshehe tukawaleta wakaimba, bado watu wasingeridhika kama Mbosso asingeimba kwenye Simba Day hii ya 2025. Ilikuwa ni Simba Day ya Mbosso. Kwa hiyo Mbosso ametimiza ndoto yake, na Mbosso amepata ithibati hii leo ya kuwa msanii mkubwa Tanzania. Ili uwe msanii mkubwa Tanzania ni lazima uimbe Simba Day. Ukitoka kwenye Simba Day sasa ndio unaweza kwenda kuimba kwenye matamasha mengine, na wasanii wakubwa wanaanzia Simba Day ndio wanasambaa kwenda kwenye matamasha mengine. Mbosso sasa ruksa kwenda sehemu nyingine yoyote kuimba, lakini mwakani tukimhitaji atarejea tena kwenye Simba Day, kwa sababu performance aliyoifanya leo
Hatari.
ni ya kiwango cha hali ya juu sana.
Kibabe. Unaona ikienda kulipwa?
Licha ya wewe kumsifia hivyo, lakini upande wa pili wanasema ubunifu aliofanya ule umekuwa tamasha la misukule au mazombi.
Mimi nimefurahi wameangalia.
Kumbe.
Mimi nimefurahi wameangalia.
Kumbe walikuwa wanafuatilia.
Mimi nimefurahi wameangalia. Yaani hilo tu peke yake wamepost sana.
Na wameposti sana sana.
Wanatufuatilia kama saba.
Kama 7 hivi au 8.
Mimi nina post hizi. Mimi mwenye tamasha.
2.
Mimi mwenye tamasha. Mpaka sasa hivi nina post hizi mbili tu.
2.
Sasa kuna watu wana posti 7 kuhusiana na Simba Day. Wewe uone hatari hiyo? Ni wamevutiwa.
Semaji kwenye vitu vikubwa.
Kwa hiyo hatujali wanasemaje. As long as wameangalia inatosha. Na Simba Day, we don't compete with anyone. Simba Day compete by itself. Tunashindana wenyewe kwa wenyewe. Simba Day ya 2026 tukiwa hai inakwenda kushindana na Simba Day ya 2025.
Itakuwa balaa.
Semaji, kitu kikubwa ni mchezo ambao umechezwa. Stori kubwa imekuwa ni Nabi Kamara. Wengine wanasema The Rock. Jina unaliweza kulitamka vizuri kabisa. Wengine wanasema Mligo. Wewe kwako ni nani amekupa surprise?
Kwanza Mligo kushine leo ni ushindi mkubwa sana kwa Anthony Mligo. Nafasi anayocheza Anthony Mligo, ametoka mchezaji mkubwa sana ambaye pressure inakuwa ni kubwa kwa sababu watu wanataka kuona mmemwachia huyu, mmemchukua huyu, mmeangalia kitu gani? Mungu si Asumani. Ndani ya mechi moja tu wanasimba wote wamepata majibu kwa nini tuliamua kufanya maamuzi yale. Kuna watu hawakuelewa, kuna watu hawakufikiria kama ingeweza kutokea, lakini kila mtu sasa amejua kwa nini Simba tuliweza kuachana na mchezaji ambaye amedumu kwenye nafasi ile kwa muda mrefu na kuamua kuleta mchezaji mwingine mpya. Kiwango ambacho amekionyesha Anthony Mligo pamoja na presha kubwa aliyoko nayo, lakini ameweza kutawala, ameweza kufanya vizuri. Anafika, anachukua mali, alafu ana control ya hali ya juu kama sumaku. Yani mpira ukija unatulia kama umeangushwa kwenye maji. Huyo ni Anthony Mligo, na hii ndio mechi tu ya kwanza tunakoelekea huko Anthony Mligo. Sasa hii ndio muone ya kwamba viongozi wa Simba wana jicho kubwa, viongozi wa Simba wana upeo mpana kwenye masuala ya usajili, na ndio maana tukaamua kumchukua Anthony Mligo. Amefanya kazi yake ipasavyo. Nabi Kamara ni mchezaji mwenye vitu vingi mguuni na mchezaji mwenye uwezo wa kucheza nafasi nyingi uwanjani, na leo kila mmoja amemuona. Alianza kucheza katikati, baadaye akaja akarudi kwenye fullback, na maeneo yote ambayo amecheza kwenye kiwango cha hali ya juu sana. Lakini timu yetu ukiangalia inaweza ikakuchanganya kwa sababu ina mchanganyiko wa vitu vingi. Nikikuuliza wewe kwa mechi hii uliyoiona hapa, kipi kikosi cha kwanza cha Mwalimu Fadlu, you will never get, kwa sababu kinachanganya vibaya mno. Kila mchezaji ana ubora wa hali ya juu, na hiyo ndio Simba ambayo sisi tulikuwa tunaitaka.
Semaji tumete
Kwenye safu ya ulinzi pengine tuzungumzie, tunaona Rushine Durek ameshika nafasi ile, pengine tunaona pengo lake na kwenda kuzibika, hasa ameondoka Che Malone Fondoh.
The Rock Rushine D takoma mwaka huu.
Urudi hapo.
Majina haya yanakomesha umbea.
Rudia tena.
Ushazoea zoea Kapilimba na kwa mnalijua ili hapa sasa.
Rusha.
Rushine D mwiteni tu Mwamba ama The Rock. Ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana, kitasa kweli kweli, anazima, anaondoka na mali, anaanzisha mashambulizi, mchezaji wa daraja la juu kweli kweli. Haikuwa rahisi kumwachia Che Malone, lakini tuliweza kumwachia Che Malone kiroho safi kwa sababu tulifahamu replacement tuliyoipata ina ubora mkubwa kweli kweli, na leo tumeona katika mechi yake ya kwanza utulivu wa hali ya juu, composure ya kiwango cha hali ya juu, anachukua, anaanzisha, anatuliza, partnership yake na Inspector Karaboue Chamou, baadaye akaja akacheza na Nangu, baadaye akaja akacheza na Hamza. Can you imagine?
Ni mchezaji wa daraja juu sana, ni kiongozi vile vile kwa sababu ni mchezaji mkubwa, amecheza nchi nyingi za Maulaya huko, ana experience kubwa, ndio maana ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kiwanjani.
Semaji, tumezoea kuona tamasha la Simba Day kutumika kuaga baadhi ya wachezaji ambao walikuitumikia timu yenu aidha kwa mafanikio makubwa, hata wengine sio kwa mafanikio, lakini msimu huu hatujaona swala hili. Ni ipi ni changamoto? Ukiangalia kuna mchezaji ambaye alitumikia Simba Sports Club kwa muda mrefu na kwa mafanikio makubwa, Mohamed Hussein akienda kwa wapinzani Young Africans, lakini pia ishu ya Bajaber, tutegemee kumuona lini uwanjani? Mashabiki wa Simba wategemee kumuona lini uwanjani Bajaber
Utaratibu wa kutoa tuzo hauna muda maalum.
kuaga?
Kuaga tuzo, kuaga na agwa maiti. Tuzo hauna muda maalum. Pale ambapo muda ukifika na viongozi wakabariki. Kwa mfano leo amepewa tuzo Ally Sykes ambaye amefanya makubwa na Simba Sports Club miaka zaidi ya ngapi huko iliyopita. Kwa hiyo utaratibu huu upo na amepewa tuzo Mzee Rupia ambaye amefanya makubwa na Simba Sports Club huko miaka mingi. Kwa hiyo utaratibu huu unaendelea kuwepo. Inawezekana mchezaji amefanya makubwa kipindi hiki, lakini tuzo yake akaja akapewa, au kiongozi tuzo yake akaja akapewa, au mwanachama au mdau tu ambaye anaipambania Simba akaja akapewa baadaye pale. Lengo ni kurecognize kazi kubwa ambayo ameifanya.